Ukishindwa kumwabudu Mungu wa kweli, kumwabudu Mungu aliye hai, lazima kuna kitu kingine utakwenda kukiabudu. Kwa sababu moyo wa mwanadamu umeumbwa kwa namna ya kuabudu. Na ndiyo maana sasa hivi unasikia kwamba wengine washabiki wa Simba, wengine washabiki wa Yanga, wanafahamu wachezaji wote kuanzia mdogo hata mkubwa. Vivyo hivyo kwetu sisi tuliookoka tunawafahamu mitume wote na manabii wote. Ni kweli sio kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni upande wa pili, yule anayeelewa lazima afahamu baa sehemu zilipo, kila sehemu. Sisi tunafahamu makanisa mahali yalipo. Pata bangi anapata, lazima avute, tena avute kuliko hata anayesali, kuliko hata ibada. Na wale wazinzi vivyo hivyo, hawawezi kuacha kazi yao, maana bado hawajaamua kuelekeza moyo wao kumwabudu Mungu. Kwa hiyo moyo ule lazima unakuwa na kitu cha kuabudu. Kwa hiyo lazima uangalie, mtu mwingine anaabudu fedha, anaabudu hela, muda wote ni hela, kila wakati ni hela, hawezi kuchukua muda mwingine amwabudu Mungu. Hapana, ni fedha, huyo ni Mungu wake. Na muda nao unakwenda, siku zinakwenda, ziliandikwa kwenye kitabu, kwenye chuo cha Mungu na zinahesabika. Unapolala, unapoamka, siku imekwenda.